Usimpe mwanaume cheo ambacho bado hajakifanyia kazi. Usimpe mwanaume title ambayo hana, ndio kichwa cha somo. Na nikwambie tu binti yangu, mara kadhaa tumeshazungumza kwamba mwanaume ameumbiwa ndani yake kumtafuta mwanamke. Mwanaume ameumbiwa uhitaji ndani yake na msukumo ambao unampa ujasiri, unampa uwezo na nguvu ya kuhakikisha kwamba anamtafuta mwanamke. Kwa hiyo sasa mwanaume anapokujia binti, anaanza kukuletea sera na kuongelesha. Yaani anakuongelesha leo, kesho, kesho kutwa, umeanza kumuelewa anachokuambia, lugha yake unaanza kuielewa, sera zake unaanza kuzielewa, unatamani kuanza kuingia kwenye mkondo wake. Tayari imeshapita miezi 3, miezi 5, miezi 6, wakati mwingine mwaka. Kwa kawaida mwanaume mwanzoni sana tu ataanza kukuita mke, ataanza kukuita wife, ataanza kukuita wangu, mai, anakupa hizo title. Hizo title anazokupa mwanaume, inawezekana amekuheshimu, amekuona unafaa kuwa mke, ndio maana anakupa hizo title. Lakini hizo title, hivyo vyeo anavyokupa ni uhitaji wake yeye. Yeye ameumbiwa kutafuta mwanamke, kwa hiyo ana uhitaji ndani yake. Ule uhitaji ndani yake ni kama tatizo. Unajua uhitaji ni tatizo. Ukiwa na uhitaji wa chakula, maana yake una tatizo la njaa. Ukiwa na uhitaji wa maji, maana yake una tatizo la kiu. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa na uhitaji wa yeye kuwa mume, yeye kuwa mwanaume wa mtu, maana yake ana tatizo la kwamba anamhitaji mwanamke. Kwa hiyo zile anazoanza kuita wife, wewe ni mke wangu bwana, mai wangu, anakuita yale majina. Yale majina anayokuita ni uhitaji wake yeye. Anamhitaji mwanamke, anamhitaji mke. Sasa changamoto ambayo imekuwa ikijitokeza ni pale ambapo mabinti kwa kutojielewa huwa wanaingia kwenye hiyo line, wanaingia kwenye huo mstari. Yaani mwanamume anakuita mke, mke, mke miezi 3, mwaka, wazazi hawajui, ndugu hawajui, hajalipia chochote, hajalipia mahari, na wewe unaanza kumuita mume. Yeye anakuita mke na wewe unamuita mume. Anakuita mai na wewe unamuita mai. Unapoanza kumuita mwanaume mume, inachomaanisha nini? Unakuwa umempa title ambayo hana, umempa cheo ambacho bado hajakifanyia kazi, umempa cheo ambacho bado hajakilipia gharama, alitakiwa akilipie gharama. Kwa hiyo unapoanza kukubaliana na yeye, unaingia kwa laini yake, unaanza na wewe kumuita, anakuita mke, unamuita mume. Kinachotokea unakuwa umempa hicho cheo cha mume katika maeneo haya matatu. Eneo la kwanza ni kwenye akili yako mwanamke, kwenye akili yako binti, kisaikolojia. Unaanza kumtambua kwamba yeye ni mume, yeye ni mwanaume wako. Eneo la pili kwenye maneno yako, unaanza kumuita mume. Kitakachofuatia eneo la tatu ni matendo. Akili, maneno, matendo. Ukishairuhusu akili yako na ukaruhusu kinywa chako kumuita mume, matendo yako yatafuatia. Yatakapofuatia matendo yako, ndipo utakuta kwamba tayari wewe unaingia kwenye uasherati na kijana wa kiume. Utajikuta tayari wewe unaenda nyumbani kwake, unamsafishia nyumba, wakati mwingine unapanda na maua pale nyumbani, unapamba ndani ya nyumba, wakati mwingine umeweka hata picha yako kwenye ukuta wa chumba chake, wakati mwingine hata picha yake mmepiga wote umeweka kwenye ukuta wa chumba chako wewe. Aenda nyumbani kwake, unampikia chakula, unalala naye, unamfulia. Ukishakuwa unafanya hayo mambo yote, kinachotokea ni nini? Ni kwamba huyu mtoto wa kiume anakuwa amepata anachokitafuta, anakuwa amepata anachokihitaji. Kisaikolojia kwenye akili yake anakuwa ameshapata anachokitafuta. Maneno yake ameanza kukuita na wewe umeshaingia unamuita mume, ameshapata anachokitafuta, na matendo yake yote ambayo alipaswa atendewe na wewe ukiwa mkewe, yote unamtendea. Kwa hiyo ameshapata anachokitafuta. Matokeo yake kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba nimekutana na mabinti wengi ambao wanaanza kuwa wameumizwa sasa. Huyu mimi niko naye huu mwaka wa 3, hata nyumbani kwetu haendi, mahari apeleki. Mimi nashangaa hata hachukui hatua, hajanitambulisha kwa wazazi wake. Sasa kinachokuwa kimetokea binti yangu ni kwamba ule uhitaji uliokuwa kwake umeuhamisha, muhitaji umekuwa wewe. Yaani wewe ndio umekuwa muhitaji. Nilisema ambaye ni muhitaji manake ana tatizo. Nilisema ambaye anahitaji chakula manake ana tatizo la njaa. Kwa hiyo sasa wewe ndio unakuwa una tatizo la mume, yeye hana tatizo, kwa sababu heshima ya binti kuwa mke ni pale ambapo taratibu zote zimenyooka.
Na ndipo binti yangu unapopoteza kitu kikubwa sana katikati ya maisha yako. Kitu kikubwa sana unakuwa ushakipoteza. Ushapoteza kitu kikubwa, ushapoteza heshima, ushapoteza thamani yako. Tena wengine wakati huo tayari na mtoto ushamzalia, na ndio hapo unakutana, na nimekutana na haya mambo sio mara moja, sio mara mbili, binti yangu unayenisikiliza. Unakuwa ulianza na kijana, yeye ana miaka 35, wewe una miaka 25, umetofautiana miaka 10. Mmeenda kwa mtindo huo, anakuita mke, unamuita mume. Unaenda kwake leo umelala, umerudi kesho. Unaenda kwake leo umeshinda, kesho umempikia, umemfulia. Mwisho aidha umehamia unakaa naye au hujahamia, lakini ni kama ana mke kabisa. Kwa sababu unaweza kuwa na mume ambaye kasafiri yuko Mwanza kikazi, ni mume wako, atarudi wiki mbili tatu ataenda. Kwa hiyo kwa kijana unaenda unalala unarudi. Yeye uhitaji wake umeisha kamilika kabisa, lakini uhitaji unaanza kuwa mkubwa sana kwako wewe binti. Umelihamisha kabisa tatizo kutoka kwa mtoto wa kiume, umeliweka tatizo limekuwa la binti, na umeshabeba tatizo ambalo huna jinsi ya kulishughulikia. Unabakia kuwa mtu mwenye malalamiko tu yasiyo na maana. Oh, huyu mwanaume hadi nimemzalia mtoto, saizi mtoto na miaka 5, hata anitambulishi kwa wazazi wake, hata anitambulishi kwa ndugu zake, wala mahari hataki kulipa. Na nikwambie binti yangu, kama umejikuta upo katika hali hiyo, cha kwanza unachotakiwa kufanya, angalia ulipoangukia, ufanye marekebisho. Ushauri wangu, kama umejikuta umeanza una miaka 25, leo una miaka 30, miaka 5 hata umemzalia mtoto, achana na huyu mtu. Achana naye kwa maneno, kwa matendo, kwa akili yako. Tambua uhalisia kwamba huyu sio mume wako, ila wewe ulimpa cheo ambacho hakistahili. Kwa hiyo anza kukaa kwako, mwambie kama una matunzo ya mtoto utaniletea kwa namna gani kwa huyu mtoto, mwambie mimi nataka kumrudia Mungu wangu. Tenganisha kabisa, ajijue kwamba hana mke. Kama ataendelea na wewe aendelee na wewe, vinginevyo atakupotezea muda na utaendelea kuwa na tatizo linaloendelea kukua siku hadi siku, binti yangu. Kwa sababu sasa wewe ndio unahitaji mume, yeye hahitaji mke, tayari anaye ambaye ndio wewe. Alafu wewe ndio unahitaji mume sasa, kwa sababu kwenu hawajui chochote, hajalipa mahari, hafanyi chochote, hakutambulishi kwa wazazi wake. Na nimekutana na kesi kadhaa, mmeanza mna miaka 25, yeye ana miaka 35. Mmekaa imepita miaka 5, yeye sasa ana miaka 40, wewe ushafikisha miaka 30. Usipokuwa makini mtaendelea, yeye atafikisha miaka 45, wewe una 35. Una mtoto wa miaka 10 au kaisha kuzalisha watoto wawili watatu. Akiwa na miaka 45 anaweza akaoa binti mwingine mwenye miaka 25, akalipa mahari, akamtambulisha, akamheshimisha kama mke. Na wewe ulipokea lile jina kwamba wewe anakuitaita mke, na wewe ukapokea wewe ni mke. Sasa ndio utajigundua kumbe ulikuwa sio mke. Unagundua una miaka 35. Wako ambao wamekuja kujigundua na miaka 40 inaenda 44, mwanamke miaka inaenda 44, mwanaume wa miaka 44 anao binti yoyote wa miaka 35 anao, wametofautiana miaka 10, anao watu vizuri. Wewe una miaka 44 tayari ushapunguza sana watu ambao wanaweza kukuoa. Kwa hiyo nimekuletea somo hili binti yangu leo, usimpe mwanaume cheo ambacho hana, ili tatizo la kuhitaji mke libaki kuwa la kwake. Na wewe usijikubali kwamba una mume kabla hujawa na mume. Mume atakuwa wa kwako kama wewe ni Mkristo, mmetoka kufunga ndoa kanisani. Yaani mnatoka pale madhabahuni, ana mere beta, yule ndio mume wako, anza kumuita mume pale. Kama wewe ni Muislamu, namna zenu zile ambazo zinafuatwa za kidini, kama ni amekuja kwa wazazi wako, haya, nimekuozesha, nimemuoa, kaisha itikia pale na sasa ni mke wangu. Haya, pale sasa unaanza kumuita mume. Baada ya pale, kabla ya hapo usimpe cheo ambacho hana. Usimpe kwenye akili yako, usimpe kwenye maneno yako, usimpe kwenye matendo yako. Usitamke kabisa tena. Yeye ataanza mapema, mmeanza tu urafiki wiki ya kwanza, ya pili, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, kaisha anza. Wife, mke wangu, wewe ni wife material. Sifa zote anazokupa wewe mwambie kabisa kwamba mpenzi wangu, mimi usiniite mkeo, mimi sio mke wako. Sitakuwa mke wako mpaka siku tumefunga ndoa kanisani. Sitakuwa mke wako mpaka siku umekuja kwa wazazi wangu tumefunga ndoa kama ni sisi Waislamu. Sitakuwa mke wako mpaka umelipia mahari kwa wazazi wangu. Kama hujafika huko usiniite mimi mke wako. Niite fulani, majina tu inatosha. Usiruhusu hayo majina. Usiruhusu kwenye akili yako ili yasiingie kwenye mdomo wako wala yasiingie kwenye matendo yako. Wala usije ukafikiri kwa kumuonyesha mwanamke mwanaume unamjali sana, kila siku uko nyumbani kwake, umempigia deki, umempikia, umemfulia, umeshasahau na ile nguo yako ya ndani iko wapi, ukafikiri ndio atakuongezea thamani. Yaani ndivyo thamani yako inavyozidi kushuka. Niliwaambia kwamba mwanaume Ni mwindaji. Tena mwanaume ana msukumo wa uhitaji wa kitu ambacho bado hajakipata. Yaani kama ambavyo ukikutana na simba hapa na kuna ukuta mrefu, unaweza ukaruka huo mkuta usijue utarudije. Ujue yule simba akishaondoka, uhitaji ukishaondoka, tatizo likishaondoka, nguvu ya kuruka ule ukuta huna tena. Ndivyo mwanaume alivyo. Usimpe cheo ambacho hana, usimpe nafasi ambayo hana, ujue kwamba hata kuwa mume wako kwa sababu umejirahisisha kwake, ila atakuacha kwa sababu umejirahisisha kwake. Kama nilivyowaambia siku zote, hakikisha wewe una malengo yako, una kazi zako unazozifanya za kujizalishia fedha, za kuhakikisha unaweza kujitunza, una malengo yako ya kumtafuta Mungu, una malengo yako ya kuwatii na kuwaheshimu wazazi wako. Baki kwenye huo mstari wa malengo yako. Yeye akija, wewe endelea kuongea naye, kuwa mkimya kama nilivyowafundisha muda mwingi, kuwa kimya, unamsikiliza ili usikize sera zake, umuelewe vizuri. Wakati utakapofika amefika kwa wazazi wako, ndipo atakapokuwa mke wako. Mimi ushauri wangu, hata nyumbani kwake usikanyage, usiende kabisa. Siku ambayo utakwenda nyumbani kwake, wazazi wako wao wanajua. Kama una mentor wako, una mlezi wako, umemwambia nahitaji kumjua huyu kijana zaidi, atakuelekeza. Kwa kawaida atakwambia nenda na rafiki yako, muwe wawili, nenda upajue nyumbani kwake. Vinginevyo mnaonana huko nje, mnaongea hivyo. Na kama akikuacha usiogope wala usitetereke. Atakwambia kabisa mimi nitakuacha. Tena atakwambia kabisa wewe unafikiri utampata wapi mwanaume atakayekubali kukuoa wewe bila kulala na wewe? Atakwambia hivyo. Lakini nakuhakikishia jambo hilo lilikuwepo miaka yetu, jambo hilo lipo mpaka leo. Naweza nikakupa mifano, naweza nikakuletea siku nyingine ukawasikiliza mabinti, ukitaka nikuunganisha nao nitakuunganisha nao, ambao waliweza kusimama msimamo mmoja, tena wakakutana nao vijana wanaowaambia wewe nani atakuoa? Anamwambia kama unafikiria hakuna atakayenioa, hamna shida. Basi yeye aende zake, na wanapata waume wazuri ambao wanaoa wanafunga nao ndoa, na wale walioacha wanajuta. Ukiwa ni mwanamke unaisikiliza haya mafundisho ninayokufundisha na kuyatii, unamtii Mungu, unamheshimu, umekataa kutenda dhambi ya uasherati na dhambi zingine, unafanya kazi zako kwa bidii, unazalisha pesa zako, unaheshimu walezi wako, wazazi wako na viongozi wako wa dini, unaheshima hizo zote, atakaye kuacha atarudi kujuta na atakwambia atajuta kuachana nawe, kwa sababu wewe ni mwanamke wa thamani sana ukishakuwa na hivyo vitu. Na ndio hivyo vitu ninavyokuambia, usije ukampa mwanaume cheo ambacho hana. Binti yangu, tuendelee kufuatana. Mungu ambaye ni mwaminifu sana aendelee kukusaidia kushika mkono uje upate mume wako vizuri kwa heshima zote, kama ambavyo inakustahili binti mrembo kama wewe unayefuatana nami. Asante, mpaka wakati mwingine, kwaheri.